أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tupo katika moja ya nyumba zake Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kudarasishana na kukumbushana yale yaliyo na umuhimu wa pekee katika maisha ya mwanadamu ili afanikiwe katika dunia yake na akhira yake. Fa alaihi bililmi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man arada dunya fa alayhi bililmi, wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi, wa man aradahuma fa alayhi bililmi. Anayeitaka dunia basi lazima asome, hawezi kuipata dunia kama hana ilmu. Na anayeitaka akhira vile vile asome, hawezi kuipata akhira kama mtu hana ilmu, kwa sababu hawezi kumwabudu Allah tabaraka wa taala mtu asiyekuwa na ilmu. Tunapozungumza ilmu hatuzungumzi ushehe, tunazungumza ilmu ya namna ya kuweza kutekeleza ibada. Lakini na anayeitaka akhira na dunia pia, fa alaihi bililmi, vile vile anawajibikiwa asome. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa mkusanyiko wetu huu atupe ilmu yenye manfaa, ilmu ambayo itatuunganisha sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye kupata radhi zake na kuingia katika pepo zake. Wakati tulipokuwa tunasoma munasaba wa darsa lililotangulia na hili ambalo liko usoni petu, tulisoma katika maelezo ya Sheikh Muhammad Sabun akituambia baada ya yote tuliyoyazungumza, aaqaba Allahu dhalika, Allah tabaraka wa taala ameyafuatilia hayo au ameyafuatishia hayo binnahai, kwa kukataza, kuwakataza waumini anitikhadhi aadai dini, wasije wakafanya hata mara moja waumini kuwafanya maadui wa dini auliaa, wasije wakathubutu kuwafanya marafiki, kuwafanya wapenzi. Wanabaha, baada ya katazo Mwenyezi Mungu akazindua na kuweka wazi kwa nini anatukataza tusiwafanye marafiki na kuwakumbatia wasiokuwa Waislamu.
Ameweka wazi kwa kusema ila ma fi dhalika min ad-darari al-jasim, suala la kuwafanya marafiki makafiri na kuwakumbatia na kuwa pamoja nao. Allah tabaraka wa taala anayejua siri anatuambia kuwafanya marafiki makafiri kuna madhara makubwa mno fi dunia wa din, katika mustakbali wa dunia yenu waumini na katika mustakbali wa dini yenu. Mkiwafanya marafiki makafiri mtaharibikiwa. Hayo ndiyo maelezo ya Allah tabaraka wa taala. Maelezo hayo ndiyo tunayoanza nayo katika aya ya 118. Subhanahu wa ta'ala, Bwana wetu, Subhanahu wa ta'ala, muumba wetu, Subhanahu wa ta'ala aliyo na mamlaka ya kila kitu kwetu, anatoa mlingano kuwaita waumini ili awazindue na kuwatanabahisha. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu bitanatan, musije mukawafanya wandani, msije mukawakumbatia, msije mkawafanya wenzenu, min dunikum, wale waliokuwa sio waumini kama nyinyi. Allah tabaraka wa taala anatukataza tusije tukawakumbatia, tusije tukawapa siri zetu, tusijipendekeze kwa wale watu ambao min dunikum, ambao si katika nyinyi waumini. Albitanatu, bitanatu rajuli, bitana wa mtu nini maana yake? Khasatuhu, ni mtu wake special, alladhina, ambao yufdhi ilaihim biasrarihi, ni yule mtu ambaye anawafikishia siri zake. Kwa hivyo bitwana kimsingi ni kama ile fulana ya ndani ya nguo. Anachotukataza Allah katika aya hii, tusije tukawavaa makafiri, tukawadhani wema sana, tukawadhani wenzetu, tukawapa habari zetu Waislamu. Katazo hili linatoka kwa Allah aliyetuumba, anayoyajua matatizo ya makafiri dhidi ya Uislamu na Waislamu. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, la tattakhidhu bitanatan, msije mkawafanya wandani, min dunikum, wale watu wasiokuwa waumini kama nyinyi. Watu hao msiwafanye wandani, watu hao msiwavae, watu hao msichanganyike nao. Bitanatan min dunikum, ay la tattakhidhu almunafiqina walkafirina asdiqaa, msiwafanye wanafiki, msiwafanye makafiri, asdiqaa, msiwafanye marafiki, tuwaddunahum, mukawa munawapenda, watutliunahum ala asrarikum, mukawa munawapa habari zenu waumini, watajalunahum awliyaa, mukawafanya ndiyo marafiki na wapenzi, min ghairi lmuminina, mukawaacha waumini wenzenu, mukawakumbatia wanafiki na makafiri. Hili ni katazo linatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na mara nyingi tumesema Annahyu yaktadhi taharima, katazo linapelekea uharamu wa hicho kilichokatazwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuharamishia tusiwakumbatie wanafiki. Kama tutawafahamu huyu ni mnafiki, tusimkumbatie. Lakini vile vile makafiri, maadamu tunawafahamu hawa ni makafiri, tusiwakumbatie, kwa sababu makafiri na wanafiki hawatupendelei kheri sisi Waislamu, wala hawaipendelei kheri dini yetu ya Kiislamu. Kwa kulijua hilo, Allah Mola wetu mtukufu ananong'ona na waumini, na kwa kuwa waumini mwahala mwa kukusanyika ni misikitini, ndiyo maana Mwenyezi Mungu ananong'ona na sisi hapa tukiwamo msikitini, ili tuuchukue ujumbe huu kuwapelekea waumini waliodharurika kufika msikitini, kwamba Mwenyezi Mungu anatuharamishia waumini kwa ujumla wetu. Anatuambia la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki, musiwafanye wapenzi, musiwavae min dunikum, wale walio kinyume na imani yenu. Watu hao la yaalunakum khabala, hawajali kwenu nyinyi kwa lolote lile. Lolote wanaweza wakawafanyia, lolote wanaweza wakawafikishia. Ndiyo la yaalunakum khabala, ay la yuqassiruna lakum fil fasadi, hawafupiliziki hata mara moja katika kuwatakia mambo yenu yaharibike. Hiyo ndiyo sifa yao ya kwanza, makafiri na wanafiki. Hawataki hata wakati mmoja waone mambo yetu Waislamu yanafanikiwa. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza Mwenyezi Mungu kutuamrisha tusiwe karibu na makafiri wala tusiwe karibu na wanafiki, tukawa tukiwambia habari zetu Waislamu. Kwa nini? La yaalunakum khabala, wao hawajali kuwafikishieni tatizo lolote lile, wako tayari wakati wowote kuwaona nyinyi Waislamu mambo yenu yanaharibika. Kwa hivyo hawa si watu wema. Jambo la kwanza hilo, sababu ya kutukataza. Jambo la pili, anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, waddu, wametamani makafiri, wanatamani manafiki, wanatamani nini? Maanitum, ya kufikeni mambo ya kuwasumbua. Kama ni umasikini wanatamani uhamie kwenu, kama ni ujinga wanatamani ya uhamie kwenu, kama ni maradhi wanatamani yahamie kwenu, kama ni ufukara wanatamani uhamie kwenu, ili mradi wao wanataka wawaone Waislamu wako hoi hae, ndiyo furaha yao. Hii sababu ya pili, anatuambia Allah, waddu, wametamani makafiri, wametamani wanafiki, maanitum, ya kufikeni mambo ya kuwasumbua na kuwapa mashaka. Aitamannau mashakatakum, wametamani mashaka yenu, shida zenu. Wama yuqiukum fi dharari fi dharari shadidi, na yale yatakayokufikisheni katika madhara yaliyo makubwa, hayo wameyatamani makafiri. Na ndiyo maana Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakumbuka katika darsa la wiki iliyopita, Subhanahu wa Ta'ala tulisoma aya zake zilizomo katika surati Tauba. Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika aya iliyomo katika surati Tauba, Fa idha nsalakha al-ashhurul hurumu, hii miezi mitukufu ipeni heshima, lakini ikimaliza miezi mitukufu, faqtulul mushrikina, waueni makafiri, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta waueni makafiri. Wakhudhuhum, popote mtakapowakuta wakamateni mateka. Wahsuruhum, popote mtakapokwisha kuwatia mkononi, Mungu anatuambia tuwafunge. Wahsuruhum, wafungeni. Alafu lililo kubwa zaidi akatwambia waquudu lahum kulla marsadin. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika haya maisha kuna mifereji. Sasa nyinyi Waislamu kaeni katika ile mifereji inayopeleka maslahi kwa makafiri, muzibe maeneo. Lugha ya vijana wanasema hivyo, eh? Wazibe maeneo waumini, ndio akawambia waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya kuwadhibiti makafiri katika kila maeneo. Ilivyo ikatakiwa kama vyuo vikuu tuwe navyo sisi vingi Waislamu, tungelikuwa tumekaa katika eneo la kuwadhibiti wao. Inavyotakiwa katika nafasi za mchuzi mwekundu ilikuwa tukae sisi waumini ili tuwadhibiti makafiri. Inavyotakiwa katika masala ya miradi ya biashara, maduka kubwa makubwa, tukae sisi waumini ili makafiri kila wanapotaka kupenya ilikuwa pasiwepo na njia. Lakini tulisema wiki ile, kwa bahati mbaya sana makafiri tuliwakumbatia aya hizi tukawapa, wakazijua, wakafahamu kumbe kuna maeneo ukiyakamata maeneo hayo mtu ushamuweza. Kwa hivyo makafiri wao wamekamata maeneo hayo, katika elimu ya juu wamekamata, katika uchumi wamekamata, katika nini wamekamata. Nini utajua wewe hicho, eh? Katika nini wamekamata. Kwa maana hiyo Waislamu tumekamatwa katika kila mfereji wa kuleta maslahi kwetu, wamekamata wao. Ili mradi haya alituambia sisi Mwenyezi Mungu, wakhudhuhum, wakamateni, wahsuruhum, wafungeni, alafu waquudu lahum kulla marsadin, kaeni katika kila eneo linalopeleka maslahi kwa makafiri. Lakini kwa bahati mbaya maeneo hayo wameyakamata makafiri. Ndio maana tunakwenda kujikomba. Watu tuko tayari kukufuru kwa sababu labda unataka upenye katika ule mfereji na wewe uwe mtu. Umefahamiana? Tayib, la yaalunakum khabala, makafiri hawajali kuwaona munaharibikiwa. Makafiri hilo kwao sitabu, kuwa nyinyi siku zote wajinga. Makafiri hawaoni tabu kuwaona nyinyi siku zote muko watiro. Makafiri hawaoni tabu. La yaalunakum khabala, sababu ya Mungu kutukataza tusiwakumbatie makafiri na wanafiki, sababu ya kwanza ni hiyo, hawapendi kuona sisi tunafanikiwa. Matakwa yao na matamanio yao watuone sisi tunaharibikiwa. Waddu, wanatamani makafiri, maanitum, ya kufikeni nyinyi mambo ya kuwasumbua, kama ujinga kwenu uamie, kama ufukara kwenu uamie, kama kuwa chini kimadaraka yawe kwenu. Hawaoni tabu hilo makafiri. Aitamannau mashaqqatakum, Wama yuqiukum fi dharari shadidi, na wanatamani ya kufikeni mambo yatakayokufikisheni katika madhara makubwa. Kwa hivyo wakikuiteni magaidi, tayari wanakuwekeeni barabara ya kuwapeleka kwenda kufungwa vifungo vya maisha. Wamelitengeneza wao neno hilo na wanalitangaza wao neno hilo, na wanaotangaziwa neno hilo ni Waislamu. Kwa bahati mbaya, kwa kuwa makafiri wameshakaa katika maeneo, vyombo vya habari duniani wanavyo wao, sauti katika dunia wanayo wao. Kwa hivyo tunatangazwa magaidi mpaka sisi wenyewe Waislamu tunatengeneza sheria za kuwadhibiti magaidi. Ao magaidi wenyewe ni nani? Muhsin, Bakari, Amur, Omar, Uthman. Swala tano anaswali, lakini ndiyo gaidi yenyewe anayetengenezewa sheria, eti huyo ndiyo gaidi. La yaalunakum khabala. Haya maneno Allah anazungumza na waumini, ndio maana akawaita kwa jina la imani. Tayib, waddu ma anitum, anatwambia Maula almawali subhana, anatwambia Maula almawali subhana, qad badatil baghdhau min afwahihim, chuki kwa hakika zimekuwa zikidhihiri kutokea katika midomo yao. Makafiri hutamka maneno, baadaye wenyewe wakajidai kulaumiana, hayo kayasema yeye kama yeye, haikusema taasisi yake. Sisi unatuambiaje wakati aliposema kavaa koti ya ile taasisi, yeye ndiyo mkubwa mwenyewe, alafu wanakuja watu wengine wanasema pamoja na kwamba alikuwa na koti hili, lakini hayo ni maneno yake mwenyewe. Sasa tutafahamu wakati gani anasema maneno yake mwenyewe na wakati gani anasema maneno ya ile taasisi. Lakini kwa kuwa tumeshazoea kupigwa la changa la macho, basi ndiyo tunakwenda. Umefahamu eh? Usishangae kumsikia mtu anasema mji fulani hatukubali kuuachia kwa sababu ule mji una Waislamu na Waislamu tukiwaachia litakuwa balaa katika nchi hii. Anasema mtu waziwazi. Ndiyo maneno hayo hakusudii yule mtu kuyasema, bali anasalitishwa na Allah kuyasema ili kuwafahamisha waumini, lakini waumini wenyewe wanakoroma katika usingizi wa kukesha wiki nzima. Shafahamu, kad badatil baghdhau, zinadhihiri chuki, zinajitokeza chuki, min afwahihim, kutoka katika midomo yao. Ai dhaharati amaratul adawati lakum, zimedhihiri alama zote za uadui wa makafiri kwenu nyinyi, zinadhihiri wazi wazi alama za makafiri kuwachukieni. Ai dhaharati amaratul adawati lakum ala alsinatihim, kupitia ndimi zao. Fahum, kwa hivyo wao, la yaktafuna bibughdhikum, la yaktafuna bibughdikum biqulubihim, hawachoki na wala hawatakoma kuwabughudhi nyinyi ndani ya nyoyo zao, hata yasrahu bidhalika biafwahihim, mpaka inafika mahala wanaweka wazi kabisa. Yani katika nyoyo zao wanatuchukia kila sekunde. Inafika mahala wanaona hawajatosheka, wanatamka kabisa wazi, hatuwapendi Waislamu, wanasema. Lakini Waislamu hakuna anayesimama Akasema na sisi hatuwapendi. Shafahamu kwa nini? Kwa sababu wao wameshakaa katika ile kula marsadin, wameshakaa. Atakaye kuthubutu kusema na sisi hatuwapendi anatangazwa kuwa gaidi. Shafahamu eh? Tayib, anasema qad badatil baghdhau, chuki zimekwisha kujitokeza, min afwahihim, kupitia katika midomo yao. Ai dhaharati amaratul adawati lakum, zimedhihiri alama za uadui kwenu. Ala alsinatihim, kupitia ndimi zao. Fahum la yaktafuna, hawatoshelezeki. Bibughdhikum, kwa zile bughudha zenu za kuwachukia. Bikulubihim, kwa nyoyo zao. Hata yasrahu bidhalika biafwahihim, mpaka wanaweka wazi wazi kwa midomo yao kwamba hawa hatuwapendi. Allah anatuambia hayo yanayochomoka mdomoni munayoyasikia ni madogo zaidi. Wama tukhfi suduruhum, lakini kile kinachofichwa na nyoyo zao makafiri dhidi yetu, akbar, ni kikubwa zaidi. Kile kinachochomoza katika midomo yao ambacho ni uadui wa wazi wazi, Allah anatuambia nyinyi hamjui, hicho ni kidogo zaidi kuliko kile ambacho wamekificha ndani ya nyoyo zao. Ai wama yubtinunahu lakum, kile wanachokificha kwenu, minal baghdhai, katika chuki, akthar, ni kingi, mimma yudhhirunahu, kuliko kile ambacho wanakidhihirisha. Anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tauba, anasema kaifa, vipi nyinyi Waislamu muwafanye bitana makafiri, muwavae makafiri, mwende katika nyumba zao makafiri, inakuwaje? Mmefikiri mara ngapi? Kaifa wa in yadhharu alaikum, hao makafiri hao wakipata nafasi wakaona sasa wameshakaa juu lenu, la yarkubu fikum, kwenu nyinyi hawatajali jambo lolote, watawavuruga, watawasagasaga. La yarkubu fikum, hawajali jambo lolote kwamba hawa eti ni Waislamu, labda ni ndugu zetu, hawatajali hilo. Illa wala dhimma, sio hivyo tu, hawatajali hata kama kulikuwa na mikataba baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuishi kwa amani. Ikiwa wanahisi tushapata nafasi, hawatekelezi dhamana hiyo makafiri. Tumeona mkataba wa Bwana Mtume na Makuraishi wa Makka haukutekelezwa na makafiri. Tumeona mkataba wa Bwana Mtume na Mayahudi wa Madina haukutekelezwa na Mayahudi. Kwa sababu gani? Makafiri wakiingia na wakajiinamisha, sio kweli wanajiinamisha, wanataka wapate nafasi. Wakiona hapa tutashinda, hawako katika makubaliano tena, wanavunja ahadi. Ndiyo anatuambia kaifa, nyinyi Waislamu mmeangalia mara ngapi? Mmezingatia mara ngapi? Mpaka makafiri mnakwenda katika nyumba zao, tena mnakwenda nyinyi viongozi wa dini, mmezingatia mara ngapi? Wa in yadhharu alaikum, ili hali makafiri wakipata nafasi juu yenu, la yarkubu fikum, hawajali chochote kwenu, Wala hawakuthamini kama wewe ni kiongozi wa dini, ila wala dhimma. Si hivyo tu, makafiri hawajali hata kama mahala palikuwa na makubaliano ya kuishi kwa amani, wakiona wameshapata nafasi hawatekelezi makubaliano hayo. Aya inaendelea, subhana anatuambia yurdunakum, wanakuridhisheni makafiri, biafwahihim, kwa midomo yao huwa wanasema baadhi ya maneno mazuri. Hawa wenzetu leo tuna kiongozi wa dini amekuja, kiongozi mkubwa kabisa kwa Waislamu amekuja kututembelea, tena pale shehe na koti na shungi lake kubwa, aleluya. Umefahamu eh? Wanaambizana hivyo, maneno haya yanakuja yurdunakum, mkiwasikia wanasema maneno mazuri mazuri kuhusu Uislamu, yurdunakum biafwahihim, wanakuridhisheni kwa ncha ya ulimi eh? Lakini wataaba kulubuhum, nyoyo zao hazitaki, hazitaki, hazitaki kuchanganyika na nyinyi. Wa aktharuhum fasiqun, na makafiri wote ni wahuni, ni watu wasiotekeleza taa. Maneno haya anatuambia Allah tabaraka wa taala katika Suratu Al-Mumtahina. Subhana anasema ya ayyuhalladhina amanu la tatawallau qauman, musiwafanye marafiki watu ambao ghadiba Allahu, watu wenyewe ghadiba Allahu alaihim, Mungu ameshawaghadhibikia na wao wenyewe wanajua kama wameghadhibikiwa. Kad yaisu minal akhira, hawa watu walioghadhibikiwa, na kwa kuwa wenyewe wanajua wao wenyewe wameshakata tamaa, hawana chao akhira. Makafiri waliosoma wanajua kwamba hawana chao akhira. Anasema hayo maneno hayo Mungu Kad yaisu minal akhira, wameshakata tamaa wao akhira hawana chao. Kama yaisa alkufaru, kama vile walivyokwisha kukata tamaa makafiri, min ashabil qubur, katika wale watu waliomo makaburini, washakata tamaa, hawawezi kurudi duniani kuja kutubu na kuingia katika Uislamu, wameshakata tamaa. Basi na makafiri wameshakata tamaa. Sasa muogope sana uadui wa mtu aliyekwisha kukata tamaa. Sawa eh? Hata mtu ukigombana naye kikawaida, akifika mahala umemtesa, umemnyanyasa, umempiga, umemwonea, ikifika mahala akakwambia leo sikubali, ogopa sana mtu huyo, utamkata viungo vyake, lakini bado anakuja. Ogopa sana mtu kuchoka. Shafahamu eh? Mtu kuchoka, ogopa sana. Hata ukiwa na mke utamtesa, utamnyanyasa, utamfanyaje, lakini akikwambia mie basi hapa uliponitesa basi nishachoka, utamaliza dua, utamaliza makombe, utamaliza kutafuta waombeaji, nishachoka. Sasa ogopa sana kuishi na mtu mpaka akafika mahala akakwambia nishachoka. Na hata katika baadhi ya sehemu duniani ukaona kuna fujo, hakuna utulivu, amani hakuna, ni kwa sababu wale watu wa maeneo yale wamefika mahala wamesemaje, tushachoka, bora kufa. Wakishakufika watu hapo ni hatari kubwa. Umefahamu? Kwa hivyo makafiri Allah anatuambia kad yaisu minal akhirati, wameshakata tamaa, hawana chao akhira. Kama yaisa alkufaru Min ashabil qubur, makafiri wamekata tamaa waliokwisha kufika makaburini, kama walivyokata tamaa waliopo katika dunia. Hawa msiwafanye marafiki. Tuko pamoja eh? Ndiyo anatuambia kad badatil baghdhau min afwahihim, zimekuwa mara kwa mara zikijitokeza chuki na kudhihiri kutoka katika vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum, lakini yale mabaya ambayo vifua vyao imeyaficha, akbar, ni makubwa zaidi, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni makubwa zaidi, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zinaendelea kwa kusema qad bayyana lakumul ayati, anatuambia Allah, khiari yenu palipobaki, lakini kwa hakika tumewabainishia na kuwawekea wazi dalili zetu kwamba hawa siwo. Sasa kama hamtaki haya, nendeni mkahubiri. Shafahamu eh? Kad bayyana lakumul ayati, maana maneno haya ingelikuwa binadamu umeshamnasihi, umeshamuelekeza kijana wako, mwanao eh? Mtoto bado hataki kusikia, mwanangu, nimekuonya sana, nimekukataza sana, nimekuelekeza sana, kama hutaki baba basi. Shafahamu eh? Sio maneno hayo mzazi anamwambia mwanawe kwa kuridhika. Na Mwenyezi Mungu katika kutwambia kad bayyana lakumu, kwa ajili ya manufaa yenu, kwa ajili ya usalama wenu, kwa ajili ya maendeleo yenu, musiwafanye marafiki mkawakumbatia makafiri. Al-ayati, tumezibainisha dalili zinazoonyesha haya tunayosema hayana shaka yoyote. Ay wadhahna lakumul ayati, tumeziweka wazi kwenu dalili adala zenye kufahamisha ala wujubil ikhlasi fi dini, zinazowajibisha nyinyi katika dini yenu muwe na ikhlasi, muwe waumini kwa waumini, wa muwalati lmuminina, na mupendane waumini kwa waumini, wa muadati lkafirina. Na zimeweka wazi aya kwamba wakati wote waumini maadui zao namba moja makafiri. Sawa? Tayib, in kuntum taaqilun. Angalia hiyo aya inavyomaliza, qad bayyana lakumul ayati in kuntum taaqiluna, kama akili mnayo yazingatieni haya, kama akili mnazo yafanyieni kazi haya, kama akili mnazo yashikeni haya. Kama hamkuyashika hayo, maana yake Mungu anathibitisha kwamba sisi ma fi shay'un min al-aqil. Sawa eh? In kuntum taaqiluna, hiyo ni sharti imekuja mwisho, lakini ilikuwa itangulie. In kuntum taaqiluna, kama nyinyi akili mnazo, la tattakhidhuhum bitanatan min dunikum, kama akili mnazo msije mkawakumbatia watu wasiokuwa katika dini yenu mkawafanya marafiki. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun, ay in kuntum uqalaa, ikiwa nyinyi akili mnazo. Wa hadha ala sabili lhaz, maelezo haya yamekuja katika njia ya kutuhimiza zaidi, watahariki linufusi, na kuzihimiza nafsi, amkeni, kuweni macho, tadabbaruni, kwa sababu akili mnazo. Shafahamu eh? Akili mnazo, zingatieni. Tayib, kakaulika Kama neno lako unazungumza na mtu, in kunta mu'minan fala tuudhi nnasa, ikiwa wewe ni muumini wa kweli usiwaudhi watu. Maana yake unakusudia kumwambia wewe ni muumini, si haki yako kuwaudhi watu, na nyinyi akili mnazo, hampaswi kuwafanya marafiki makafiri. Ndio in kuntum taaqilun. Tayari eh? Qala Ibn Jarir, anasema Ibn Jariri, almaana in kuntum taaqiluna anillahi amrahu, ikiwa nyinyi munazizingatia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala amri zake, kama mnazizingatia amri zake, wanahayahu, kama munayazingatia makatazo yake, basi la tattakhidhu alkafirina bitanatan, msije mkawafanya makafiri kuwa ni wandani, mkawa munawapa mambo yenu Waislamu. La yaalunakum khabala, hawawatakii kheri hata mara moja. Haya ni maneno ya Mungu. Ukisema mboni wanasema hivi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema hayo mnayoyasikia wanayasema, liyurdhukum biafwahihim, wanasema hayo kwa sababu ya kuwaridhisha kwa maneno yao ya mdomoni. Wataaba kulubuhum, lakini nyoyo zao hazitaki. Lakini mkiwasikia wanasema maneno mazuri hawa wenzetu hatuna shari nao, hatuna matatizo nao, maneno mazuri ili wapate kukuridhisheni. Lakini Mungu anayejua siri na akhfa anatuambia hao si wa kweli. Tayari haya maneno tunayasoma tu Haya maneno tunayasoma kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyaleta tuyasome, lakini kiuhalisia maneno haya hatuna pa kuyafanyia kazi. Huo ndio ukweli, hatuna pa kuyafanyia kazi, lakini kwa sababu yapo lazima Waislamu tuyasome, tuweke akiba. Haya tunayoyasoma hivi tunavyoyasomesha wengine yanawakera miongoni mwa Waislamu wenzetu. Sisi tushakuwa tunaishi kwa upendo, sasa anaanza kusomesha hivyo. Umefahamu eh? Yanawakera. Sisi kilichobaki nilisema kule mchangani cha kusomeshana sisi kinachowapendeza watu hata miongoni mwao Waislamu, furudhul wudhui sittatun, somo letu hilo eh? Fardhi za udhu ni sita. Wayankudhu lwudhuu, unatenguka udhu bikhuruji shay'in, kwa kutoka kitu. Hayo ndiyo masomo yetu eh? Umefahamu bwana? Je, bismillahi ni aya katika alhamdu au si aya? Ni aya kasema Albani, lakini Albani kasema tusiisome kwa sauti, japokuwa bismillahi ni aya. Ndio tulichobakishiwa hicho eh? Lakini ukisoma masala ya maisha ya dunia na Waislamu wapate haki yao katika dunia, wewe ni mbaya, na watakao kuchukia miongoni mwao hao Waislamu. Sawa eh? Kwa hivyo sisi tusome wayantakidhu lwudhuu bilamsi lmarati, udhu utatenguka kwa madhehebu ya Kishafi kwa mgusa mwanamke min ghairi hailin, ikiwa hapana kizuizi. Hapo soma mpaka upasuke, hachukii mtu bwana. Lakini ukiwataja makafiri, subhanallah, hatari hivyo hiyo. Tunafahamiana eh? Naam, Mwenyezi Mungu anaendelea kututanabahisha. Ha antum, enyi nyinyi Waislamu, haulai, na kusudia kusema na nyinyi muliopo. Ha antum, enyi nyinyi Waislamu, haulai, na kusudia na nyinyi mliopo, tuhibunahum, Munawapenda makafiri. Anasema maneno haya Mwenyezi Mungu kama kwamba kwa masikitiko. Ha antum, enyi nyinyi Waislamu, haulai, na kukusudieni nyinyi, tuhibbunahum, munawapenda makafiri, wala yuhibbunakum, ili hali wao hawawapendi. Nye munawapenda wasiowapenda. Mapenzi gani hayo? Urafiki gani huo wa mtu aje nyumbani kwako tu, umkirimu tu, ale kwako tu, alale kwako tu, lakini yeye hakualiki ugeni? Urafiki gani huo? Ndivyo walivyo makafiri. Allah anatuambia ha antum, enyi nyinyi, haulai, nyinyi mliopo, tuhibunahum, mnawapenda makafiri, wala yuhibunakum, ili hali nyinyi hawawapendi. Ai ha antum ya maashara almu'minin khatiuna, nyinyi munakosea. Khatiuna, nyinyi munakosea. Fi muwalatikum, katika kuwapenda makafiri munakosea. Anasema Mwenyezi Mungu idh tuhibbunahum, pale nyinyi munapowapenda, wala yuhibbunakum, wala wao hawawapendi. Turiduna lahumun naf'a, nyinyi munawatakia wao mafanikio. Watabdhuluna lahumul mahabba, munawapa makafiri mapenzi ya waziwazi. Wahum yuriduna lakumudharra, ili hali wao wanawatakieni madhara. Wayadhmiruna lakumul adawa, na wameficha ndani ya nyoyo zao uadui mkubwa kabisa. Lakini ukiwaona huku waziwazi utawaona kama makafiri hawana tatizo, lakini makafiri wana tatizo dhidi yetu Waislamu. Usiwaone wakacheka, ni unafiki tu. Usiwadhani wanakupenda, ni uongo tu. Ukiziangalia nchi zilizonyong'onyea ambazo mwanzo Uislamu ulikuwa na nafasi na nguvu, haukuanguka Uislamu isipokuwa kwa sababu ya makafiri walishika nafasi. Watu wanajua wakisoma historia ya nchi mbalimbali, shafahamu mpaka historia ya Waislamu imefutika, kama kwamba katika nchi hizo Waislamu hawakuwepo na hawakutoa mchango wowote. Shafahamu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya, Allahumma salli wa sallim alayhi, anasemaje? In yathqafukum, wakikutieni mkononi hao mnaowapenda hao. In yathqafukum, wakikutieni mkononi, yakunu lakum aadaa, hapo ndipo watakapodhihirisha kwenu uadui, mtauona sasa wazi wazi. Wayabsutu ilaikum, watakunjua mikono kuwatandika. Hawatandikwi Waislamu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum, watakuwa wakisema wazi wazi Uislamu ni dini ya kigaidi, Waislamu ni watu wajinga wasiopenda kusoma. Nani asiyopenda kusoma? Hivi mtu wa mwanzo kusoma ni nani? Kama ukija katika ummati wetu, mtu wa mwanzo kusoma Nabii Muhammad. Ukirudi huko tunakotoka, mtu wa kwanza kusomeshwa Adamu. Adamu alikuwa nani? Sio Muislamu. Wa allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahu ala almalaikati faqala ambiuni biasmai haulai in kuntum, kama nyinyi ni wa kweli niambieni majina ya vitu hivi. Malaika wanarudi wanasema la ilma lana Illa ma allamtana, hatuna tunachokijua isipokuwa kile ulichotufahamisha. Allah anamwambia Adam, ambiuhum bi asmaihim falamma ambaahum bi asmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu. Tumefahamiana eh? Alafu unatuambia Waislamu hawapendi kusoma. Haya ni maneno ya kijinga. Waislamu ndio wa mwanzo kusoma. Huyu ni Adamu anasomeshwa mbele ya malaika, anachukua digirii mbele ya malaika, anaambiwa wasomeshe wao. Sasa mwisho malaika wanaambiwa usjudu li Adama, na Ibilisi aliyejifanya hana adabu kwa kujiona yeye yuko bora, hakukosa radhi za Mungu kwa sababu ya kutokumuheshimu mwalimu Adamu. Ibilisi kafiri sio kafiri? Nani aliyokuwa bora hapo? Si mwenye ilmu Adamu? Alafu unatuambiaje Waislamu hawataki kusoma? Tuombe radhi, lakini ndiyo lemba tulilofungwa hilo eh? Waislamu hawataki kusoma, na sie tumelipokea kama tulivyoambiwa na makafiri huko duniani, sisi watu wa ulimwengu watatu, basi na sie tumepokea hivyo hivyo. Aliyekugawieni ulimwengu huo nani? Mpaka nyie mkawa ulimwengu wa kwanza, wengine wako ulimwengu wa pili, wengine wawe ulimwengu wa tatu. Mgao huu umekuja katika kitabu gani? Na Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba dunia, ndio aliyewaumba wanadamu wote wakitokana na baba mmoja mama mmoja. Kwa nini mtubague? Lakini wametubagua, tumekubali sisi watu wa ulimwengu wa tatu. Ndio mpaka leo mtoto wa Kiafrika bado anaona nywele alizopewa na Mungu hazitoshi, anakwenda kutafuta minywele ya watu waliokufa anavaa yeye kichwani. Ule ni ukoloni, ujinga. Yaani katika ujinga wa hali ya juu, ukoloni bado unaoendelezwa na Waafrika, wamechomekewa na wazungu na wao wanakubali. Anafunga midude kichwani eti mwenyewe ndo ana nywele ndefu, anaambiwa umejipamba. Mboni wazungu hawajipambi wakatengeneza nywele za Kiswahili wakavaa? Eh? Kama hiyo ni kweli, Waswahili tunakula midonge tupate kuwa na rangi nyeupe, si ndio? Kwa nini wazungu hawatengenezi madonge ya kula ili wawe weusi? Ina maana wanatufanya tuamini kwamba hii ngozi yetu haina maana yoyote, hizi nywele zetu hazina maana yoyote, na ingeliwezekana mpaka akili zetu wangesema hazina maana yoyote. Umefahamu eh? Na sisi tungekubali, tungekwenda kununua akili za kizungu. Kwa nini si tunanunua mawigi? Tena unanunua bwana hivyo, mume wangu, wigi langu limechakaa. Subiri basi mwisho wa mwezi tutakwenda kukununulia zile bei za nywele za bei ghali, eti nywele zikanunuliwe. Mpumbavu mkubwa. Umefahamu? Ule ni ukoloni. Ule ni ukoloni, na wazee wetu walikufa kuondosha ukoloni. Na madude yale, mimi ningekuwa na sauti ningepiga marufuku, kwa sababu ule ni ukoloni. Kwa nini mboni wazungu hawatengenezi madonge wakawa weusi? Kwa nini hawatengenezi nywele fupi fupi wakasema hizi ni nywele za Kibantu? Kila kitu wanakitengeneza cha kwao wao kionekane bora tu. Hakuna, hakuna. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu faqat inna akramakum inda Allahi. Si kwa weupe, si kwa nywele ndefu, hapana. Tunakwenda ha antum haulai tuhibbunahu, hivi hawa maadui zenu nyinyi munawapenda. Wala yuhibbunakum, ili hali wao hawawapendi. Watuuminuna bilkitabi kullihi, nyinyi munaviamini vitabu vyote kuanzia Taurati, Injili, Zaburi na suhufi zote, nyinyi munaziamini. Watuuminuna bilkitabi kullihi, ay wa antum tuuminuna bilkutubil munazzalati kulliha Wa hum maa dhalika yubghidhunakum, pamoja na kwamba mnasema Taurati tunaiamini, kateremshiwa Isa, za Injili tunaiamini, kateremshiwa Musa, nani Isa, Wao bado wanakuoneni maadui tu, wala wao hawasemi hata mara moja tunaiamini Qur'ani kateremshiwa Mtume Muhammad, hawasemi hata mara moja. Sahihi. Basi Mungu anatuambia fama balukum, mna nini Waislamu? Tuhibunahum, munawapenda bado. Wahum la yu'minuna bishai'in min kitabikum, ili hali wao hawaamini chochote katika vitabu vyenu, hawaamini chochote katika kitabu chenu. Wafihi taubihun shadidun, hapa Mungu anatutaharaisha maskini, anatutahayarisha biannahum fi batilihim, eleweni kwamba makafiri katika batili yao, katika ukafiri wao, aslabu minkum fi haqikum, wana msimamo madhubuti makafiri katika batili yao kuliko nyinyi Waislamu na msimamo mlionao katika haki yenu. Yani makafiri wameitetea zaidi imani yao ambayo ni batil kuliko nyinyi Waislamu mnavyoitetea imani yenu ambayo ni ya haki, eh? Tizama walipoondoka katika mkutano na Bwana Mtume, wanapeana mikakati makafiri, wanaambizanaje pale pale, nendeni zenuni, la tadharunna alihatakum, mnakokwenda msiache ibada ya waungu wenu. Wala tadharunna, wala msije mkaacha. Angalia na yola, alafu nuni taukidi thaqila, eh? La tadharunna alihatakum, wala tadharunna, wala msije mkamuacha, msije mkamuacha Wadda wala Suwaa wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Hawa ni waungu wa kitaifa, eh? Yaani wale makafiri kila mmoja ana kijiungu chake ndani ya nyumba yake, ndio wanaambizana la tadharunna alihatakum, hao waungu wenu majumbani endeleeni kuwaabudu na kuwanyenyekea. Lakini kuna waungu wa kitaifa, wala tadharunna waddan wala Suwaa wala Yaghutha wala Yauqa wa Nasra. Hawa waungu wa kitaifa hawa msiwaache, kwa maneno ya Muhammad. Wanaambizana hivyo makafiri mpaka kesho. Lakini Allah anatuambia waqad adallu kathira, waungu hao kwa hakika wamewapoteza wengi. Tunakwenda pamoja, eh? Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha qila lahum, makafiri wakiambiwa aminu bima anzala Allah, aminini kitabu alichokiteremsha Allah kumteremshia mtume wake Muhammadi. Qalu, wanasema nu'minu bima unzila alaina, sisi tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi. Wayakfuruna bima waraahu, vitabu vingine vyote hata vikiwa na ukweli wa kiasi gani, makafiri hawaviamini, hawaviamini, hawaviamini. Sawa? Lakini Mungu akawauliza, kama kweli mulikuwa mnaviamini vitabu walivyoteremshiwa mitume yenu, falima taqtuluna anbiya Allah, ilikuwaje tena muna kesi za jinai za kuwaua mitume? Ilikuwaje mkawaua? Na hawa mitume ndio walikuwa wanavisimamia vitabu hivi tayari, eh? Tayib. Watuuminuna bilkitabi kullihi, nyinyi munaamini vitabu vyenu. Wa kukum, na kwa ule ule unafiki wao. Wa idha laqukum, wakikutana na nyinyi Waislamu, Qalu, wanasema wazi wazi, amanna, ndio ile liyurdhukum, liyurdhukum, wanasema hivyo kuwaridhisha. Amanna, ai hadha, maelezo haya ya Allah, min khubthihim, ni katika jumla ya mabaya yao. Idh yadhharuna amamakum, pale wanapodhihirisha mbele yenu. Idh yudhhiruna amamakum, pale wanapodhihirisha mbele zenu. Al-imana, wanadhihirisha kuwa na wao ni Waislamu, lakini nifaka, wanafanya hivyo kwa unafiki tu. Wa idha khalau, wanakapokuwa faragha wao na makafiri wenzi wao, adhu alaikumul anamila, wanawatafunia ncha za vidole, ile kama kusikitika fulani, Yani ile kusema tu tunaamini na sisi dini ya Kiislamu, ile ya mdomoni tu. Wakenda wakakaa faragha huko katika nyumba zao, wanatafuna vidole. Lile neno, unajua tumewafaidisha hivyo Waislamu, wataona kama kweli kile kitabu cha haki. Umefahamu? Adhu alaikumu al-anamila. Anamila ni ncha hizi vifunzo vya vidole. Mtu anapofikwa na jambo fulani hufanya. Kwa hivyo na wao wakizungumza, ijapo kwa njia ya unafiki, tunaamini dini ya Uislamu ni dini. Umefahamu? Wakisema hivyo wanasema tu kwa sababu waturidhishe, sio wanapenda. Tunaamini dini ya Kiislamu ni dini na Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Wakiondoka hapo, adhu al-anamila, wanatafuna ncha za vidole. Kwa nini wamelisema neno hilo? Sawa? Nyinyi munakwenda kabisa katika mimbari, bado siku chache tu mtauita waje kutuhutubia. Umefahamu? Bado siku chache, Mungu asijalie tukawa bado tuko hai, lakini kwa mwenendo tunaokwenda zimebaki siku chache, watakuja kusoma mimbari wao. Kwa sababu gani? Watu huwa wanasoma ile aya iliyoko katika sura gani? Al-Maida, kama nitakuwa sijakosea, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ndio aya yao. Utawaona walio na mapenzi kwa walio Waislamu, wale ambao wamesema sisi ni manaswara. Hawa wako karibu sana kimapenzi na Waislamu. Kwanza manaswara yenyewe wako wapi? Hilo la kwanza la kujiuliza. Hao manaswara wako wapi? Na mashehe wote ukiwauliza watakwambia hakuna mnaswara, lakini hiyo ndiyo aya inayowapeleka watu msimotakiwa kwenda. Sawa? Ehe, wanasema maneno ya aya hiyo katika Suratul Maida, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Hawa wenzetu, Qur'ani inasema sisi na nyinyi tuko karibu karibu. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu aliyesema hivyo ndiyo aliyotuambia tafadhalini sana, la tattakhidhu bitanata min dunikum. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, yale maneno aliyatumia pale Mwenyezi Mungu hikma ya kuwataka wale manaswara waliokuwa waaminifu kwa Isa waje katika Uislamu. Ile ni diplomasia. Umefahamu? Subhanallah. Haya, wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalau addu alaykumul anamila minal ghaidha, wanang'ata vidole kwa sababu ya uchungu na hasira. Kwa nini wamesema neno hilo? Ai wa idha khalati majalisuhum minkum, makazi yao yakiwa wao kwa wao, addu atrafa al-asabi'i, Wanang'ata ncha za vidole, min shiddati lhanaqi walghadabi, wanajichukilia wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini tumesema lima yarauna mina itilafikum, kwa kile wanachokiona. Lima yarauna min itilafikum, wanaona kama kwamba wamekukaribieni, wamekuzoeeni, wafuasi wao wanaweza wakavutika kwenu. Makafiri wanaona tabu kuwa karibu na sisi ili wafuasi wao wasivutike kuja kwetu. Sisi tunavutika kwao wao, hatujali wafuasi wetu kwenda kwao. Umefahamu? Itilafikum wa huwa kinayatu an shiddati lghaidhi wataasufi, wanachuki kweli kweli, lima yafutuhum, kwa kile wanachokikosa, min idhayati lmuminina, ambacho ni kuwaudhi waumini. Mwenyezi Mungu anawaambia makafiri duniani, na sisi tunatakiwa tuambie makafiri duniani. Qul, sema Muhammad, sema ayuhal mu'minun, mutu bighaidhikum, kama munachukia sisi kuwa Waislamu, kama munachukia kuwa sisi wafuasi wa Mtume, kama munachukia kuwa kitabu chetu Qur'ani, kama munachukia kusikia adhana katika mabomba, mutu bighaidhikum, kufeni na kijiba chenu cha roho, kufeni na chuki zenu, Uislamu utaendelea. Shafahamu? Umweni mtakavyoumwa, mutu bighaidhikum. Maneno haya anayasema Mungu kuambia watu aliyewaumba, ana hata tabu nao. Wewe unaona tabu nao gani? Mutu bighaidhikum, kufeni kwa machungu na hasira zenu. Kuiona la ilaha illa Allah bado inatamkwa katika dunia, kufeni. Kuona Mtume Muhammad bado anaaminiwa na kupendwa, kufeni. Kuiona Qur'ani bado inapatikana kwa uchache wetu, kuisoma na kusomeshana, kufeni. Kama munachukia kwa kuiona misikiti inajengwa, kufeni. Maneno haya anasema nani? Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hajj. Allah tabaraka wa taala anawaambia makafiri hivi, man kana yadhunnu, mtu yoyote aliye na imani, allan yansurahu Allah, kwamba Mwenyezi Mungu hatomnusuru mtume wake au Mwenyezi Mungu hatoinusuru dini yake, fi dunia wal akhira, duniani na akhira, kama anahisi hivyo, faliyamdud bisababin, basi afunge kamba juu, ila samai. Faliyamdud bisababin ila samai, acha anyoshe kamba kufunga juu ya dari huko, alafu atie katika kitanzi katika shingo yake, thumma liyaqta, kisha aukate uhai wake. Kama anachukia kuuona Uislamu afe yeye, kama anachukia kuzisikia adhana afe yeye, kama anaona tabu kusikia watu wanasomeshana Qur'ani, Mungu anasema afe yeye. Qur'ani itabakia kusomwa, Waislamu wataendelea kuwepo, adhana zitasomwa na ushindi kwa Waislamu utapatikana. Tunawambia mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Tunakwenda pamoja. Taib, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, alimun, yeye anajua, bidhati sudur, yote yaliyofichikana katika nyoyo za watu. Ay inna Allaha alimun bima tukinnuhu sarairukum, kile kinachofichwa na siri zenu, minal baghdhai, katika chuki, walhasadi na husda, lilmuminina, kwa waumini. Mungu anajua, kufeni. Sawa.
Tumalizie, intamsaskum hasanatun, makafiri hao pamoja na kwamba munawaona kama wanakupendeni, lakini intamsaskum hasanatun, ikiwa litawafika jambo zuri, Waislamu na wao wamepata chuo kikuu cha Kiislamu, Waislamu na wao wamepata hospitali ya rufaa, Waislamu na wao wamefanya vizuri katika mitihani. Intamsaskum khairun hasanatun, ikiwa Waislamu mutapata kheri yoyote ile, tasuuhum, wao inawakera. Kwa nini Waislamu wamefanikiwa? Kheri yoyote ile, nenda kazipange mwenyewe nyumbani, hazizungumziki eh? Lakini kheri yoyote unayoiona, jambo hili Waislamu wamefanikiwa, basi wasiokuwa Waislamu makafiri eh? Mimi nawazungumza makafiri. Adui wa Maislamu ni nani? Makafiri. Basi makafiri wakiona tumefanikiwa katika jambo lolote lile, wao tasuuhum, linawakera. Ai in aswabakum ma yasurrukum, mukipata jambo lolote la kuwafurahisha, min rakhain, katika mambo ya neema, wa khasbin, maisha kuwa mazuri kidogo, wa nusratin, mkapata ushindi, wa ghanimatin, mkapata mafanikio, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, saatuhum, kwao wao. Kwa nini Waislamu wamefanikiwa hili eh? Na ndio kama tulivyosema mwanzo, huko duniani kote mambo mengi yameanzishwa na Waislamu, lakini historia zao zimefutwa. Nyie wasomi mnajua eh? Ziko historia za Waislamu walioanzisha mambo mbalimbali, zile historia zimefutwa ili wasionekane Waislamu na wao walitoa mchango katika masala ya dunia yao. Shafahamu katika kila uwanja tena, we sema mwenyewe. Umefahamu? Sio mpango kwambie mie eti eh? Mpango kwambie mie, nenda kaseme mwenyewe hayo, kasome. Hayasemeki mengine, we mwenyewe kasome nyumbani kwako tu. Umefahamu? Tayib, wa in tusibukum sayiatun, lakini mukifikwa na balaa, mukifikwa na tatizo, ai wa in asabakum ma yadhurukum min shiddatin, kama vile shida maradhi kwa mfano, wajadibin ukame, wa hazimati mkashindwa katika vita, wa amthali dhalika, na mfano wa mambo kama hayo ya kuwapeni matatizo waumini, saratuhum, wao yanawafurahisha na kuwapendeza eh? Fabayana taala bidhalika, amebainisha Mwenyezi Mungu katika hilo furutwa adawatihim, kupindukia uadui wao, haithu yasuuhum, pale wao wanapokerwa, manala almu'minina min alkhairi, kwa kile ambacho kimewafika waumini katika kheri, lakini wayafrahuna, wanashangilia, bima yusibuhum mina shida, kwa kile kinachowafika katika matatizo. Hivi watu hao wakuwakumbatia? Mungu katwambia kule, kama akili munayo, hebu zingatieni haya anayotwambia Allah, watu hawa wakuwakumbatia. Hatusemi kwa kuwa dunia leo imechanganyika, haimaanishi kwamba usije ukamsalimia kafiri. Haimaanishi kila ukimuona kafiri umnyang'anye chake umpige teke. Hapana, huo utakuwa ubabe. Uislamu hautaki ubabe, lakini uelewe kafiri ni adui yako namba moja. Sawa eh? Tumalizie aya yetu, wattaku Ogopeni eh? Ndipo hapo wa in tasbiru, ikiwa mtavumilia Waislamu mkafunga mkanda, watataku, mkamcha Mwenyezi Mungu, mkawa na sifa mbili, sifa moja ya subra na sifa moja ya kushikamana na uchamungu. Uchamungu hapa kushikamana na hizi amri zake Mwenyezi Mungu. Eleweni, la yadhurukum kaiduhum shay'a, makafiri wafanye vitimbi watakavyofanya, lakini hawawezi kutudhuru. Lakini tuwe na sifa ngapi? Sifa ya kwanza as-sabru, sifa ya pili at-taqwa. Tukishikamana na amri za Allah, tukayaepuka makatazo ya Allah, tukasubiri vituko vya makafiri, wallahi tutashinda. Pamoja na kwamba inaonekana ukisema hivyo kuwashinda makafiri unaonekana unaota ndoto za ushafahamu eh? Kwa sababu watu wanawaangalia makafiri na misilaha waliovumbika. Hiyo misilaha Mungu atatupa taufiki, tutawapigia wenyewe. Shafahamu eh? Pale Madina kulikuwa na kabila la Banu Qainuqa. Shafahamu, lilifanya utovu wa adabu, likajiona madhubuti sana, Mtume akenda akalifurusha. Kulikuwa na wale Banu Quraidha, mwisho Mungu akatwambia ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamkuamini kikweli kweli kwamba Bani Quraidha na kwa namna walivyojimakinisha kiuchumi na silaha, hamkuamini kama wanaweza wakaiacha Madina eh? Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu, na wao wenyewe waliamini annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, waliamini kwa ngome walionayo hawawezi kuvamiwa na mtu yoyote. Allah anasema faatahumullahu min haithu lam yahtasibu, Mungu akenda kuwapiga vita akawapelekea jeshi ambalo wenyewe hawakudhani kwamba jeshi tutakalopambana nalo ni hili. Jeshi lenyewe ni lipi? Qadhafa fi qulubihim arruba, Mungu alitia woga tu, washajipanga, hatukubali. Baadaye kaanza huyu, lakini tutaweza jamani, leo ushafahamu eh? Mwishowe wakawa wanabomoa nyumba zao wenyewe, eti kuwakomoa Waislamu, tukiondoka wasije wakahamia katika nyumba zetu. Wameondoka hawakuondoka? Mfahamu eh? Basi hao makafiri na umwamba wao, wallahi tutawashinda, lakini silaha zetu alizotutaka Mungu tuwe nazo ni mbili. Moja, as-sabr, ya pili atakwa. Mungu anatuambia hivyo, wa in tasbiru watattaku la yadhurukum kaiduhum shay'a, hawawezi kukudhuruni kwa vitimbi vyao kwa chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwa sababu Mungu anawajua kila mpango wanaoufanya. Shafahamu eh? Kila mpango wanaoufanya. Wewe unaweza ukaona dunia Mungu alitaka kuifahamisha katika mwaka 2011, alitaka kuifahamisha Mungu ndiyo mwenye majeshi na ulinzi. Liko taifa kubwa sana, lakini walishtukia wanapigwa jikoni, maana watu wamepita barazani, wameingia ukumbini, wamekuja kupiga wapi? Jikoni. Utafikiri wenyewe wamehama. Dunia yote ikashangaa, hivi hata watu wale wanaweza kwenda kupigwa mpaka mule. Umefahamu eh? Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo turudi tushikamane na amri za Allah.
Pamoja na kwamba kwa sasa Waislamu duniani hatuna kiongozi, lakini wakati umekaribia. Isa yuko njiani, atakuja kuanzisha dola ya Kiislamu na Waislamu tutashinda na tutarejesha utawala wa Kiislamu katika ulimwengu, na asiyotaka atatulipa kodi Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio wenye haki miliki katika dunia, ndio aliyotukabidhi dunia Allah. Sawa eh? Dunia wamekabidhiwa nani? Waislamu. Anateremka Adamu alaihi salam, anaambiwa imma ya atiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa. Anakabidhiwa Adamu ulimwengu, Muislamu huyo eh? Basi wasituchezee ya Rabbi, hali yetu unaiona, imebaki haya kuyasoma msikitini, na ukali tulionao ya Allah ni ukali wa msikitini. Tunakuomba ya Rabbi, inusuru mwenyewe dini yako. Uwezo sisi kwa sasa ya Rabbi, hali yetu unaiona, hatuna uwezo tena wa kusimama pamoja kuinusuru dini yetu. Tunatamani tusimame pamoja kuinusuru dini yetu, lakini hali iliyokwisha kufika ya Allah, tunakukabidhi dini yetu utulindie, tunakukabidhi Uislamu wetu utuhifadhie, tunakukabidhi heshima yetu utubakishie. Ya Rabbi, washinde maadui zetu, waporomoshe maadui zetu, ufanye Uislamu uchukue nafasi yake. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.